Alikutana na Yesu kwenye kisima kile, yule mama Msamaria akashangaa sana. Yesu akamwambia mambo yake yote. Yule mama akasema, umeyajuaje? Inavyoonekana wewe ni Masihi. Mama akakimbia kualika watu. Husika, husika, husika. Mfano wa mama tona. Hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka akawaambia watu aliyemuona. Kwa masaa machache ule mji wote Samaria ukaja kumsikiliza Masihi. Husika, husika, husika. Mfano wa mama tona. Hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka akawaambia watu aliyemuona. Kwa masaa machache ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Kitendea kazi gani hauna rafiki, ili uingie kazi ni uambie watu, au unasubiri upewe semina, au pia upate mafunzo maalumu, japo hayo muhimu, ila utambue waweza anza kazi kwa ushuhuda tu. Husika, husika, husika. Mfano wa mama tona. Hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka akawaambia watu aliyemuona. Kwa masaa machache ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Husika, husika, husika. Mfano wa mama tona. Hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka akawaambia watu aliyemuona. Kwa masaa machache ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Wito unatolewa ujihusishe. Wito unatolewa ujihusishe. Wito unatolewa ujihusishe. Wito unatolewa